Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Leo nimekusudia nimjibu Shekhe Muhammad Eid almaarufu Abu Eid, ambaye anajiita yeye ni bingwa wa fitna Tanzania. Nimepata klipu yake ambayo aliyoitoa hivi karibuni, na wengi mashekhe wamenipigia simu wakinitaka nisimjibu. Wako waliosema huyo ni kichaa, ukimjibu shekhe ataendeleza na ndilo jambo ambalo analipenda. Alifanya hivyo kwa Shekhe Walidi, alifanya hivyo kwa Shekhe Suleiman Kilemile, alifanya hivyo kwa Kishki. Shekhe ukimjibu huyo ndivyo anavyotaka, kwa sababu ndio maisha yake yako hivyo, anajitafutia umaarufu kwa kuvunja heshima za watu. Lakini mimi nikasema acha nimjibu ili niendelee kuona huo wazimu wake katika hilo eneo. Amezungumza mambo mengi, nikianza na neno lake alilosema hakuna mitano kwanza kwa jina la Yesu, ambalo mimi nililitamka na kusema kwamba ile dua ya kipekee, yani duaun khas, haipo katika Uislamu, haikubaliki wala hakuna mapokezi yoyote. Lakini nataka nimkumbushe kwamba sisi katika Uislamu tuna dua ma'thur wa ghair ma'thur, yani tuna dua ambazo tunazipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, na kuna nyingine hazikupokelewa kwa Mtume, ni dua za kipekee ambazo watu wanaomba, kila mtu anaomba haja yake kwa mujibu wa yale anayoyakusudia kwa wakati ule. Na sisi ile dua ya kipekee tukiwa na maana tu ya kwamba tunatawasal kwa watu wawili anbiyaullah, kwa maana ya Masihi Isa alayhi salatu wasalam na Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, lakini tunayemuomba kwa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa Yesu kwa maana Isa ibn Maryam ni tawassul. Hayo ndio makusudio yetu na ndio dhamira yetu. Wa innamal a'malu binniyat, na si vingine, amali zote huzingatiwa kwa nia. Isingewezekana kwa shekhe kama shekhe wa mkoa asimjue Mungu wa kweli, amuombe ambaye asiyestahiki. Lakini katika eneo hilo, kwa sababu ni eneo ambalo limekaa vizuri, ila yeye kwa fitina zake haikutosha, akasema kwamba baraza la ulama limetoa kauli kwamba limeikataa ile dua. Lakini Muhammad Idi, wewe sio msemaji wa baraza la ulama, wewe si msemaji wa baraza la ulama. Msemaji wa baraza la ulama yupo, na baraza la ulama limetoa muongozo kwa mashekhe wote namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Ni baraza ambalo tunaliheshimu katika chombo chetu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lina hekima, na ndio maana likatoa ule muongozo kwa mashekhe wote. Halikukataa dua yoyote wala halikumuonya yoyote. Baraza limetoa muongozo kwa hekima zake. Sasa wewe ukilichokoza baraza la ulama kwa fitina katika sura ya namna hiyo, unakuwa umefeli tu, unakuwa umefeli. Tunajua sisi kwamba unataka uwe mjumbe wa baraza la ulama muda mrefu, umejikomba komba sana, lakini mufti anaona bado hutoshi, na hiyo ndiyo shida. Sasa umefika mahala unaanza kumchokonyoa mufti, kumuingiza katika migogoro, na ndio lengo lako. Unaposema kwamba kuna sintofahamu, sasa tunamhitaji mufti sasa, mufti aingilie hapa. Hizi ni fitina za kitoto. Mufti ni mwerevu sana. Hivi unadhani wewe ni nani Muhammad Idi, Dar es Salaam hii au Tanzania? Unajiona ni kama nani yani? Yani unaweza kuwasemea mashekhe fulani au Waislamu wa mji huu? Wewe ni nani hasa? Hutoshi hata kuwa shekhe wa kata katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, hutoshi. Tunajua fitina nyingi umezifanya Na umekuwa adui wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA miaka mingi sana. Ulilisema baraza miaka mingi kwamba halitoshi na sio chaguo la Waislamu, tunajua. Lakini zaidi kinachokusumbua Muhammad ni husda na unafiki. Hiyo ndio shida ulionayo. Eti umma umetatizika, mashekhe wametatizika. Hivi Dar es Salaam kuna mashekhe wangapi? Tanzania kuna mashekhe wangapi? Wako ambao walionipigia mimi juu ya ile issue, wakazungumza nami kwa adab, wakazungumza nami kwa namna nzuri bil hikma, wakanikumbusha mambo kadha wa kadha, lakini sio kwa namna hii ambayo wewe umemkabili shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Eti watu wametatizika. Yani unataka kujifanya wewe ni kama mtu muhimu sana katika umma huu wa Kiislamu. Huu ni uongo na ni uzushi. Wewe si msemaji wa mashekhe, bali wewe ni mtu fitna ambaye siku zote umekuwa ukiwafitini mashekhe wenzio. Kumbuka uliyomfanyia Shekhe Walid Al-Hadi, ukaja juu ukatoa maklipu mbalimbali kumshambulia Sheikh Walid. Haikutosha, ukamshambulia Sheikh Suleimani Amrani Kilemile, na yule ni kaka yako katika dini. Hata kumzika ulishindwa, hata jeneza la Sheikh Suleimani Amrani Kilemile hukuliona kwa sababu ya fitna, na Sheikh yule amekufa na kinyongo dhidi yako, na kumtoa kwamba si mwanafunzi ambaye ana radhi ya Sheikh Muhammad Ayub. Lakini kumbe uliyekosa radhi ni wewe Muhammad Eid. Wewe ndiye umekosa radhi za Sheikh Muhammad Ayub, na ndio maana leo unahangaika hangaika, njaa inakusumbua, unaripuka ripuka ovyo, unarukaruka tu mjini hapa. Na unakumbuka mimi ndo nimekukaribisha Dar es Salaam hii. Ulipokuja hapa huna jambo na kuona unapita pita huko unaongea ongea. Mimi ndiye niliongea na Sheikh Suleiman Amrani na Sheikh Suleiman Gorogosi. Kaambia kuna kijana hapa, hebu tumchukue kidogo. Wakati huo mimi nimetangulia zamani kuongea nikitumika ndani ya baraza kwenye vyombo vya habari. Mimi ndio nikakuchukua wewe tukakupeleka kwenye redio. Ukiwa mshamba umekuja mjini hapa. Sasa kinachokusumbua ni hicho. Unajua hapa mjini ni shule na tutakusomesha kweli. Mjini ni shule. Nadhani una laana ya Sheikh Muhammad Ayub. Wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub tunawajua na wote wana adabu, wana khushu' na wako vizuri. Umemfanyia hivyo Sheikh Suleiman Amrani Kilemile. Haikutosha, ukamvaa Sheikh Nurdin Kishki, bali ukaingilia mpaka maisha yake ya shughuli zake, sijui uchumi anaoumiliki, labda sijui ulidhani atakupa bahasha au vipi. Baadaye kilichotokea ukapinda mdomo ukamsingizia Sheikh Nurdin Kishki. Hapana, Sheikh Nurdin Kishki ni mtu wa Qur'an, kwa hiyo lazima upinde mdomo kweli ukimchokoza. Na aliyekuopoa ni mufti wa Tanzania kwa kukuombea dua na dawa kadhalika, lakini bado hujakoma, hujakoma kupinda mdomo na unaendelea kuchonga. Sasa hiyo ni shida sana. Lakini lengo tunaloliona hapa ni kuwagawa Waislamu. Unajaribu kuwagawa Waislamu. Umekuwa hodari sana wa kubusubusu mikono ya mashehe. Ni mtu wa ajabu sana. Utadhani ni mtu mwema, kumbe ni fitna mkubwa. Kila mtu ukimkuta Allahumma salli wa sallim ala kinafik, kumbe ni adui mkubwa, aduullah, adui rasul. Huna mapenzi na mashehe wenzako. Kila kukicha wewe ni kufikiria tu namna ya kuvunja heshima za wenzako. Nimekusikia umeikata ile clip. Umechukua clip ukaikata ile inayozungumzia kwamba eti Mwenyezi Mungu alipumzika. Umeikata ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili, kwa kutafuta fitna tu na kupotosha. Nilipozungumza pale siku ile mbele ya waziri mkuu, mbele ya mufti wa Tanzania, nimesema ni redio mbao, nikiwa na maana ya inkar. Kama ni istifhamu, ni istifhamu al-inkari, yani ninapinga.
Kwamba hakuna biashara eti Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi akachoka. Katika Uislamu hilo halipo. Eti Iblisi akateke advantage akaumba wajumbe. Hayo maneno tuliyasema kwa maana ya kuyapinga. Kwa nini ulikata ile clip? Ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili. Unataka tu fitna. Fitna ndilo ambalo linalokusumbua. Sikusema mimi kwamba yale ni maneno sahihi. Hivi katika akili yako mnawezaje kusema yale maneno sahihi? Hata basi kumchukulia udhuru shekhe wako wa mkoa kwamba hivi anaweza kweli shekhe kufanya hivi, na ukamtafuta. Lakini kwa sababu lengo lako si kutengeneza, lengo lako ni kuharibu. Tena lengo lako ni kuvuruga uchaguzi huu ambao ulio mbele yetu. Leo tunajua msemaji wa nchi hii wa Waislamu ni mufti wa Tanzania. Unakuja kuwakosoa wahadhir ambao wamemtetea mufti kwamba Ponda si msemaji wa Waislamu wa Tanzania. Unakuja kusema Ponda amesema sahihi na wale wahadhir wamekosea. Wamekosea kwa kusema kwamba mufti ndiye msemaji wa Waislamu wa Tanzania. Wamekosea nini? Msemaji wa Waislamu ni mufti wa Tanzania. Walichosema wahadhiri wale ni sahihi, lakini bado unasema wamekosea na Ponda amepatia. Alafu unakwenda pale kwenye Ar-Risala, umepewa television ya CCM, huna fadhila. Hebu acha upuuzi wa namna hii. Alafu unasema unanipenda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kinachokusumbua Muhammad Idi ni husda, na utakufa nacho ndugu yangu, kwa sababu aliyepewa ndio kapewa. Leo unakuja kuhoji ushehe wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam.
Unaweza wewe ukajiuliza, na hili swali anaweza hata yeye mwenyewe Sheikh wa mkoa akalijibu. Na bahati nzuri kwa kuwa mimi ni rafiki yangu na nampenda sana, hili atalijibu kwa njia nyepesi. Kwani huyu Sheikh wa mkoa akachaguliwa wapi? Huyu Sheikh wa mkoa akachaguliwa wapi? Mkoa gani? Uchaguzi wa kumpata Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ulifanyika tarehe ngapi? Ulifanyika mkoa gani? Wilaya ipi? Kata ipi? Nyumbani, msikitini, kwenye holi, eh? Wajumbe waliopiga kura ni wangapi? Wagombea walioshindana kutafuta ushekhe wa mkoa kisha huyu Sheikh Alhadi akashinda yeye ni akina nani na nani?
Unijui leo Muhammad Eid kwamba mimi ndio shekhe wako wa mkoa wa Dar es Salaam mwaka wa 10 sasa. Unahoji alichaguliwa mkoa gani? Wajumbe wangapi? Wagombea walikuwa kina nani? Ili iweje? Kwani wewe ulikuwa wapi wakati shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam anachaguliwa? Unaleta hoja za kitoto. Maana yake unamfanya mufti ni mpumbavu na viongozi wa baraza ni wapumbavu, kwamba ameingia kwa njia za batil. Mbona wewe ukugombea hiyo nafasi? Alafu idadi ya wajumbe si hoja. Hata wangekuwa 10, kinachoangaliwa ni katiba ya baraza inataja wajumbe wa mkutano mkuu wa kumchagua shekhe wa mkoa ni wangapi. Na hivi ndivyo ilivyo mikoa yote. Maana yake kwamba unahoji mashekhe wote wa mikoa wamepatikana kwa idadi ya kura ngapi? Huo ni upumbavu. Unaweza kuniambia Abu Bakr ni Siddiq wakati anachaguliwa pale katika Saqifa ya Bani Saida, unaweza kuniambia kulikuwa na Waislamu wangapi waliomchagua Abu Bakr? Unadhani ni Waislamu wote wa Madina ndio walikaa kumchagua yeye? Hata Umar alikuwa na habari, yuko na habari zake huko, anaambiwa watu wako kule wanamtafuta khalifa, khalifatu Rasulillah. Unazungumza utumbo, vitu vya kijinga. Hasadan min indi anfusihim. Lakini huku ni kulitukana baraza kwamba viongozi waliopo hawaelewi, ni mbumbumbu, si werevu, ni kulitukana baraza. Lakini nakushangaa sana Muhammad Eid, kwa sababu ulipokuwa na mgogoro wako Msikiti wa Mnyamani pale ulikuja hapa kwangu ofisini, na mimi ndio nilikusaidia wakati wanakufukuza pale. Nilikusaidia nikakupambania ukabaki katika msikiti wa Mnyamani. Ulikuja hapa ofisini kwangu na makaratasi yako, oh, Sheikh wa mkoa nisaidie. Muhammad Iddi, ittaqillah akhi alaziz. Lakini nakumbuka siku ile unanikaribisha pale, ulisimama ukamkaribisha Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na kumsifia, ukamsifia ghayatul wasfi.
Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim, ambaye kwa wale ambao hawafahamu pia yeye ndiye mwenyekiti wa ile jumuiya ya kusomesha Qur'ani mashuleni na katika madrasa JUAKUTA, yeye ndiye mwenyekiti wetu. Lakini pia yeye ndiyo kiongozi wa msikiti wa Majumua pale Temeke, na yeye pia ndiye shekhe wetu wa mkoa kwa sasa, ambaye kwa hakika wanaofahamu jiji la Dar es Salaam, shekhe aliyekuja kuonyesha hadhi ya ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ni Sheikh Alhadi Musa Salim.
Sasa siku ile ulikuwa umevuta bangi wakati unamkaribisha shekhe wa mkoa na ile misifa uliyompa, ulikuwa umevuta ndugu yangu, umerudia tena kuvuta bangi. Leo iweje unamhoji huyu shekhe wa mkoa eti amepatikanaje? Maana ninachoshangaa na kujua wewe ni hasidi wangu mkubwa, lakini sasa ile husda tena umezidi. Mimi nina mahasidi wengi na kila mtu ana mahasidi wake, lakini ile husda ulionayo umeibebea kwenye mfuko wa rambo, yani kila mtu anaiona. Ungeificha kidogo. Ya, ungeificha kidogo hiyo hasad. Sasa nikusihi sana, hii tabia unayoendelea nayo si tabia ya sawa sawa. Kama una jambo, wakabili mashekhe wenzio, zungumza nao. Usipende misifa na ufahari, maana shida ulionayo ni sifa na ufahari na kutafuta umaarufu, kujifanya wewe ni a'lam an-nas, unajua kuliko watu wote, ni afqah, unajua kuliko wote. Hiyo ni shida na itakutesa sana mjini hapa. Sasa mimi sikupenda kukujibu, na wengi walisema huyo usimjibu shekhe, kama nilivyosema ni kichaa ambaye anapenda mambo hayo, ukijibu atajibu, ukijibu atafanya hivi. Kaambia mimi nataka nione huo ukichaa wake, na kujibu kwa haya machache leo, na Mwenyezi Mungu akuongoze. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.